Tatizo la mambo ya vipalata. Umefanya vizuri kwa swala la wajasiriamali kupata vitambulisho, lakini ukusanyaji wake serikali imekuwa ikitumia nguvu. Mheshimiwa Rais, hichi kitu hakijakaa sawa sawa, kinafanya siasa zetu za hapa mjini hazijakaa sawa sawa. Wajasiriamali hawakatai kutoa fedha za vitambulisho na wanakubali na wanashukuru Mheshimiwa Rais, ila ukusanyaji wake haujakaa sawa sawa. Kuna mahali zinatumika nguvu na haijakaa sawa sawa. Wafanyabiashara wengine wamenyang'anywa vibanda vyao, mikataba yao wengine wamenyang'anywa. Tunaomba Mheshimiwa Rais uliangalia jambo hili, vibanda vya biashara vya wafanyabiashara hapa mjini kuna matatizo makubwa.
Kuhisi hili swala la vitambulisho, vitambulisho havilazimishwi. Ni lazima itolewe elimu kwa wanaoshiriki kwenye vitambulisho ili wakafanye biashara mahali popote. Tunatoa vitambulisho ili wananchi hawa wenye biashara ndogo ndogo wasisumbuliwe. Ukiwa una kitambulisho chako utafanya kazi, utafanya biashara mahali popote Tanzania. Vitambulisho haviwezi vikatafutwa kwa bunduki. Mnanielewa? Vitambulisho mtu anakata mwenyewe ni shilingi 20,000, na akishakata yeye usimlazimisha naye mkorogea uji naye mpaka apate kitambulisho. Kwa hiyo nataka DC wa hapa akazingatie maelekezo yangu hayo. Lakini pia nitoe wito kwa chama changu cha Mapinduzi, watumie vikao badala ya kuwa wanasemana hadharani. Huo sio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tanzania oye! Tabora oye! Kwa hiyo ukishakuwa na kitambulisho cha 20,000 utafanya biashara yako mwaka mzima. Ila kama hutaki, nenda watakusanya kwa akina mgambo, watakunyang'anya bidhaa zako, watamwaga mihogo yako, watamwaga uji wako, usilalamike. Utaenda mahali fulani watakufukuza usifanye biashara. Ninajua wapinzani wetu wanasema vitambulisho hivi hakuna mahali ambapo hawalipi kodi. Tulianzisha vitambulisho hivi kuwalinda wafanyabiashara wadogo wadogo baada ya kuona wanasumbuliwa na halmashauri. Leo unaenda unafanyizia hapa Kazima, unaambiwa lipa 1,000. Kesho nenda mahali fulani lipa 2,000 kwa siku. Nenda mahali lipa 500. Ukizijumulisha kwa mwezi, ukazijumulisha kwa mwaka, unaweza ukajikuta umeshalipia hata milioni. Ndio maana tukasema katika kulinda heshima ya hawa vijana wajasiriamali wadogo wadogo watakuwa wanalipa 20,000 tu basi. Ninyi hamtaki hilo, mnataka kila siku mwe mnatozwa. Hiyo ndiyo faida ya kulipa 20,000 kwa mwaka mzima, na unafanyizia mahali popote. Hayo ndiyo maagizo yangu. Wachonganishi wetu wasiwadanganye. Wanawaambia tukitawala sisi hakuna kuchangia hela yoyote, hakuna kodi, lakini wakiwa hapo hapo kwenye mkutano wanaanza kukusanya kibakuli. Mnanielewa? Sasa wakishika madaraka hizi tulizozikusanya zote, si ndio watazipeleka Ulaya? Lazima mtambue Tuko kwenye wakati wa kampeni, lakini kampeni nzuri za ukweli ndizo zinazojenga. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hata kwenye vitabu watu walilipa kodi, na hizi kodi ndio zinasaidia kuleta maji hapa bilioni 600, ndizo zinazotengeneza mabarabara bilioni 567, ndio zitapanua uwanja wa ndege, ndio zinatengeneza barabara ya kutoka Tabora kwenda Katavi Mpanda. Serikali haina shamba. Hivi vidogo vidogo tunakusanya kwenye madini, tunakusanya kwenye utalii, na ndio maana tumeleta ndege, watalii waje wengi, tuingize fedha kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Hiyo ndiyo mipango ya serikali inayojitambua, na sisi hatuwezi tukawazungumzia uongo. Ukweli siku zote unajenga. Tabora oye!